Vifo vilivyosababishwa na mafuriko nchini vimeongezeka na kufikia watu 285 huku walioathirika kufikia sasa wakiwa zaidi ya 800,000. Serikali hata hivyo imeahidi kuwa itaendelea kuwasaidia Wakenya walioathirika na mafuriko huku wakisihi wakazi wa maeneo husika kuchukua tahadhari. Kaunti 33 zimeathirika mpaka sasa. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei ana taarifa zaidi.
The total number of lives lost have risen from 256 to 285. And also the number of people affected has risen to 810,655.
Familia hii katika eneo la Ng'ambo, Baringo Kusini, ni sehemu ya takriban watu milioni 1 ambao wameachwa bila makao kufuatia mafuriko haya. Mazao yao yaliharibiwa na mvua na chakula hiki wanachopika walikipata baada ya kuuza makaa.
There have been frequent floodings in this area, lakini hii ya this time round imekuwa mbaya zaidi, sababu unakuta maji ikipitia kwa boma ya mtu, ng'ombe, mbuzi, kuku zinabebwa. People are really suffering. Sisi tuko kwa flat land, hatuna ile maji tunaitwa raised ground. Vile serikali wanasema endeni kwa miinuko. Hapa hakuna miinuko. Miinuko ile iko hapa ni Perkerra irrigation scheme.
Wanadai walipata msaada wa chakula kutoka kwa serikali mara moja licha ya serikali kuahidi kusaidia waathiriwa wa mafuriko.
Please bring this food to this area again because we are also in need. Let them come and help support the people who are affected by the floods. It is not just because the water is still there in the compound that we need food. We even need food when the compound is dry. Because what are we doing? We cannot go back to those homes again. We cannot do the activities we used to do.
Serikali imewataka viongozi wa kaunti kuwasaidia wakulima na mbegu na mbolea ili wapande baada ya mimea yao kuharibiwa na maji ya mafuriko. Kadhalika, wakazi wameonywa kuwa waangalifu huku serikali ikiahidi kutafuta suluhu ya kudumu kuzuia maafa na uharibifu unaotokana na mafuriko nchini. Ruth Sarmwei, NTV.